Jina lina nguvu za kiroho katika kukufanya ubarikiwe au uharibiwe. Jina lako lina tafsiri maisha yako ya kesho kwa jinsi ya kiroho. Jina lako linahitaji nguvu ya roho ili kuruhusu baraka zije. Kuna watu mmeharibiwa kwa sababu ya jina, na kuna watu wana baraka leo kwa sababu ya jina. Adui, acha niongee polepole. Kuna waendao kuzimu huwaga wanaenda kuosha jina peke yake. Jina peke yake linaoshwa ili watu walipende, linaoshwa ili watu wakisikia wafuatilie huyu ni nani, linaoshwa watu walipende. Hakuna uharibifu bila jina, hakuna agano bila jina, hakuna baraka bila jina. Chochote kile kina jina hapa duniani, chochote kile Mungu amekipa jina, sababu kiishi au kitumike. Hakuna kitu anoni, haipo. Kila kitu chenye uhai na kisicho na uhai kina jina. Wewe jina lako limebeba nini? Hakuna mahali kuzimu ina nguvu bila jina. Hakuna mahali mbingu ina nguvu bila jina. Hakuna huduma yenye nguvu bila jina, maana hapo kwenye jina ndiko kuna nguvu ya roho inapopita. Hapo ndipo kwenye lango la baraka zinapopita. Hawakukufunga bila jina. Mungu haweki agano bila jina. Malaika haji bila jina. Bahati mbaya umelisi jina la watu wenye mizimu. Jina la utoto si unalijua unaitwa nani? Eh? Jina lile la nyumbani unalijua. Aliyekufa alikuwa ameokoka. Wewe unajua mwenye jina amefanya hivi, amekukalia, maana umelisi jina la mwenye miungu. Watu wanaogopana huko mikoani kwa jina. Ukoo wa nani? Huo ukoo ni hatari. Jina. Ukoo wa nani? Jina. Wale wana elimu, jina. Ule nani? Lile ni lango la fulani. Wale ni wabarikiwa, jina. Kwa sababu jina lenye nguvu ya kiroho ndio lilibeba ukoo. Jina gani limebeba ukoo kwenu? Jina lako lina nguvu gani nyuma? Kuna watu unajuaga, kuna watu wanaitwa kina Brian unawajuaga kwa majina. Kuna watu wanaitwaga majina fulani unawajuaga kwa majina. Uwezo ulio ndani yao unakuwa wa namna gani? Kuna watu wana majina, uwezo wao huwa wa namna gani? Kwa sababu jina huwa linatafsiri uwezo wa hekima na roho na akili iliyoko ndani. Kwa hiyo mtu akizaliwa akapewa namna ya jina, uwezo wa lile jina unaanza kumtafuta. Hukumwita Gracious kwa bahati mbaya, hukumwita Glory kwa bahati mbaya, ulicheck rohoni. Ili jina lako lipate kibali, liko jina lenye utukufu, Yesu Kristo. Hilo jina mizimu aliachie, liko jina moja la Yesu Kristo. Hilo jina kuzimu aliachie, lazima jina la Yesu lisimame juu ya jina lako. Hilo jina ili madhabahu za giza waliachie, liko jina likitamkwa juu ya jina. Jina lako likipata kibali mbele za wakuu, utainuliwa. Maana halitakuwa na kukataliwa, halitakuwa na vitu vyovyote. Jina lako likionekana katika kipawa, unafanikiwa, kwa sababu hapo ndipo ilipo roho. Nisikilize, roho zingine huwa zinapita kwenye jina, baraka zingine zinapita kwenye jina. Kwa hiyo kuna roho zinafuatilia jina la asili na kuna roho inafuatilia jina lenye asili. Hili jina lina asili ya mbinguni. Hili jina huyu mtu amelirithi katika roho au liko huko ambako amezaliwa, lenye nguvu ya miungu.